Maandalizi ya kucheza mechi ngumu na nzuri na timu ya Yanga Afrika yanaendelea kukamilika, yamekamilika kwa sehemu kubwa, kwa sababu ya leo tuta train, lakini na kubwa kingine ni kwamba bado siku muda masaa ni mengi zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, lakini kubwa kwamba naombea tu vijana wangu kwamba Mungu awajalie leo tu train tena session yetu ya mwisho, wakapumzike vizuri na kesho aje watimize wajibu wao. Ukweli ni kwamba tunapokuwa tuko nyumbani, unajua kabisa ni kwamba tunacheza nyumbani, tuna supporters wetu, tuna fans wetu, tuna wanachama wetu, tuna wana Ruangwa wenyewe, tuna Namungo wenyewe wale kindakindaki. Kwa hiyo support ile huwa inasaidia kwa namna moja au nyingine ku motivate vijana kufanya vizuri, na kama nilivyosema, na mimi siku nasema mimi ni mshabiki sana wa wachezaji wangu wa 12, na mchezaji wangu wa 12 ni supporters wetu, fans wetu ambao wanajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanasupport wenzao ambao wanakuwa kwenye field, sio? Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinachangia vijana kufanya vizuri wakiwa nyumbani. Moja ya majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba ni kuitengeneza timu na kuwa tayari kushindana na yoyote, haijalishi niko wapi. Sasa hivi tunazungumzia, mimi ndio mwalimu head coach wa Namungo. Kwa sasa tunazungumza Namungo. Yale yaliyopita yalikuwa na timu nyingine, yalikuwa na strategy zao na huko, lakini sasa hapa kama Namungo, au sio? Sisi kama Namungo tuko tayari, tumejiandaa vizuri kucheza na timu nzuri na timu yenye wapenzi wengi. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi ambayo ina ushindani mkubwa na tuko tayari kushindana. Wana Namungo, wana Ruangwa, wapenzi wa soka, mashabiki wetu wale kindakindaki ambao mimi ndio wachezaji wangu wa 12, basi niwaombe kwa Mwenyezi Mungu kwamba leo walale salama, waamke salama, na kesho waje watimize wajibu wao wa kuwasapoti wachezaji wenzao 11 ambao watakuwa kwenye uwanja wakiwakilisha Namungo. Naamini kabisa, na mimi siku zote huwa nasema ndege wafananao ndio wanaoruka pamoja. Kwa maana hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah, kwa maandalizi yaliyopo, naamini kabisa kwamba mechi itakuwa ni ngumu yenye ushindani, lakini tumejiandaa kufanya vizuri na mwisho yote kwa uwezo wa Allah inshallah kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi sina majeruhi yoyote, na ndio maana kwanza nilitanguliza kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba waendelee hivyo, siku ya leo ipite, wakalale salama, waamke salama, washinde salama, na jioni waje watimize wajibu wao, kwa sababu kuna haki na wajibu. Haki na wajibu vinarandana hivi, vinaenda pamoja. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah, kwa maandalizi tunayofanya, tutajua kushindana vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.